Watu wa Arusha, Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili, rafiki yangu na ndugu yangu Godbless Lema, wananchi wa kata ya Kimandolu, Themi, Elerai na Kaloleni na Arusha nzima, Watanzania wenzangu, imepita siku 30 tangia tuanze jambo hili. Tumepita kata zote, tumeongea na watu mmoja mmoja, vikundi mbalimbali. Najua watu wa Arusha mmetuelewa. Ndugu zangu wa Arusha, uchaguzi huu wa kata 5, 4 au nchi nzima ni uchaguzi wa viashiria vya mwaka 2015 kuhusu urais, ubunge na udiwani. Tunawaomba kwa ujumla wenu, uchaguzi huu muuchukulie kama jambo muhimu katika nchi yetu. Ndiyo maana tunawaomba wote kwa umoja wenu kwamba tuchukulie uchaguzi huu kama uchaguzi mkuu wa 2015. Ninawaomba wote kwa umoja wenu, kesho tulinde kura, tuhamasishe watu wote wakapige kura. Amesema Mheshimiwa Diwani, kama hata yule ambaye ni mgonjwa tumuombe kila mmoja apige kura, alafu mwisho wa siku tulinde kura na wengine wahamasishe kura. Ninawaombeni sana, kwa sababu uchaguzi huu una maana kubwa kwenye jimbo la Arusha, nchi nzima ya Tanzania kuhusu uchaguzi wa 2015. Watanzania tunawaomba kwa ujumla wenu mfikirie hilo kwamba hatufanyi uchaguzi wa kata 3, 4, 5, tunafanya uchaguzi wa nchi nzima. Ninamuomba kila mmoja anayependa taifa hili, anayependa nchi yake, wote kwa pamoja, hata kura moja isipotee. Hawa mafisadi wamemaliza nchi na ni muda wa kuwaondoa. Peoples! Mheshimiwa mbunge, ndugu wananchi, juzi nilikuwa kata ya Themi. Mnajua wananchi, mkiambiwa CCM imemaliza nchi, wengine ni vigumu sana kuelewa. Kwenye kata ya Themi juzi nimechukua takwimu, nitawapa kata moja tu.
Sema baba.
Ndugu zangu, hawa jamaa wamemaliza nchi. Kata ya Themi peke yake, si nitataja nchi nzima. Nitawapa mifano miwili mitatu jinsi gani wa jamaa hawa wamemilikisha ndugu zao, mawala zao, ndugu watoto wao na viulembwe na viumwe, wamewamilikisha viwanda vyetu vya nchi nzima. Naomba nitaje kiwanda cha kwanza, waliua Kilitex kata ya Themi. Wameua kiwanda cha Kiko kata ya Themi. Wameua kiwanda cha Alfi dawa cha dawa. Wameua kiwanda cha sabuni cha Emco. Wameua kiwanda cha Baby Food. Wameua kiwanda cha Tanzania Lito. Wameua kiwanda cha Jite. Wameua kiwanda cha Tanzania Oxygen. Wameua kiwanda cha Fiberboard. Wameua kiwanda cha Tanalec. Wameua kiwanda cha Pareto. Wameua kiwanda cha Pharmaceutical. Ndugu zangu, kuna zaidi ya viwanda 12 kata moja ya Themi ambayo imeuawa na CCM. Ni ajira ngapi? Ni kazi ngapi? Rasilimali ngapi? Na kodi ngapi ambayo nchi hii ingefaidika nayo? Vijana wangapi wangeajiriwa kwa viwanda hivi? Wajamaa hawa wamemaliza nchi hii. Ni kata moja, viwanda 12, nikijumlisha na General Tyre ni viwanda 13. Ndugu zangu, ukicheka na kima utavuna mabua. Hawa watu ni muda muafaka sasa tuache kuwachekea kwa sababu wamemaliza nchi. Ukienda Dar es Salaam, ukienda Morogoro, ukienda Iringa, ukienda Tanga, ukienda Mwanza, Mwalimu Nyerere alifanya kazi kubwa ya kujenga nchi yetu. Alihakikisha miaka 50 60 ijayo baada ya uhuru.
Nchi hii inajitegemea. Wamekamata wahuni wachache nchi hii, wamemaliza nchi yetu. Sasa tunaomba wananchi, nguvu ya umma ifanye kazi. Tunaomba, tunaomba sana. Peoples! Ndugu zangu, na sisi nchi nzima ipo na sisi, nguvu ya watu. Wamesema Walatini, voice populi voice Dei, maana yake sauti ya watu ni sauti ya Mungu. Nina hakika 2015 nchi hii inakuja mikononi mwetu. Ningemuomba mwenyekiti wa taifa hapa, mimi ni wakili, najua yupo Tundu Lissu, kuna mawakili mahiri kweli. Ninawaambia jambo moja, 2015 tuna kazi kweli kweli. Ofisi ya mwendesha mashtaka wa nchi hii itafanya kazi kweli kweli, na sisi mawakili tutamsaidia kuhakikisha kwamba wezi wote walioiba rasilimali ya nchi hii, waliofisidi nchi hii watapewa kibano. Ninawahakikishia hatutahongeka, hatutarubunika, hatutacheka nao. Tunamaanisha biashara, we mean business. Ndugu zangu, ninawaaga, Mungu awabariki, lakini ushindi ni wa kwetu. Peoples! Asanteni sana, asanteni sana watu wa Arusha.
Vincent Nyerere ana msemo unasema, wali wa kushiba unauona kwenye sahani. Tumezunguka kata zote zenye uchaguzi. Kesho ni uchaguzi na tunaenda kushinda kata zote. Nimeongea na mwenyekiti leo wakati anaenda Dongobesh na Bashnet. Kwa maana hiyo safari nilipaswa kuwepo. Nikamwambia niache nizunguke Arusha nifanye finishing. Nikamuuliza habari ya Tanga, Muheza vipi? Akaniambia kuna hali nzuri kuliko alikotoka. Kwa hiyo Tanga kata 2, Arusha 4, Makuyuni Monduli 1. Dogo Janja yuko kule, atalala, ataamka. Mawakala wa Makuyuni wametoka A Town. Kesho uwe ni mpiga kura, usiwe mpiga kura, mita 100 weka timu. Sawa? Kura yetu kesho tutaichunga kwa gharama za damu zetu. Chadema watakuwa wapole, wastaarabu sana. Ukisukumwa mara moja, kubali kusukumwa mara ya pili. Tulia. Ukisukumwa mara ya pili, kubali kusukumwa mara ya tatu. Ukisukumwa mara ya tatu, sikiliza maelekezo ya Mungu. Umeelewa? Umeelewa? Uungwana na upole sio ufara. Umeelewa? Kuweni wapole, kuweni waungwana, ila msiwe wanyonge. Sio hekima hata kidogo kuvumilia utu wako kudhalilishwa. Sio hekima wala sio ujanja. Hekima ni kupigania utu wako. Polisi lazima wajue, lazima wajue. CCM wangependa magari kama haya, pikipiki kama hizi, watu kama hawa, lakini hawana. Uchaguzi huu ili uwe huru na haki, RPC aache kuchukua maelekezo kutoka kwa mkuu wa mkoa. Na wakifikiri tunatania.
Wabi. Hii nchi kila mtu ni binadamu. Huyu RPC huyu. Na nimesikia anasema atanishika. Nasubiri anishike. Nasubiri anishike. Mimi nimechoka. Mimi nimechoka. Light ningepata watu 500 kama mimi, msingesubiri 2015. Uonevu umezidi. Sasa hivi tunavyoongea, kiongozi wetu wa timu ya kampeni ya Temi amelazwa Mount Meru, kapigwa na CCM. Mwenzetu mmoja amepigwa panga, huyo aliyempiga shoka anatembea mitaani. Mandela alisema hivi, unapomnyanyasa mtu mnyonge amfundishi uoga, unamfundisha atafute njia ya kujitetea. Polisi kazi yao ni kulinda usalama na kuwa marefari, mchezo uwe huru. Chadema mkishindwa, mshindwe kwa haki. Mkishinda, mshinde kwa haki. Msimuumize mtu yoyote bila sababu ya msingi. Hatutaki utawala wa damu. Utawala wa damu ni laana. Lakini usikubali kuwa mnyonge. Polisi wakiwa na maarifa ya kutosha, na mimi nitapendekeza bungeni polisi wetu waende wakapate mafunzo ya kudili na public. Watu wako barabarani wanamshangilia mgombea wao, wako kwenye pikipiki, kwenye magari, hawaibi, hawapigi. Wewe unawazuia kwa nini? Na vijana wa CUF wanafikiri wana nguvu. Tulia, tulia. Ni hivi. Kuna saa ni lazima sana tutume ujumbe kwamba tunaweza tukajitetea. Unaona watu wanavyoemuka, wako 20, Chadema 100,000, unawaangalia unasikitika. Kuna wengine vijana wanashinda stendi, wanapiga watu fimbo. Makamanda, endeleeni kuvumilia ya mateso, bado kidogo nchi inabadilika, bado kidogo sana. Kila mtu ana hofu. Mimi mwenyewe ni jasiri, siogopi, lakini haina maana sina hofu. Ningependa kuishi maisha marefu, ningependa kuishi maisha ya utulivu, lakini sababu ya ukombozi wa nchi hii ni ya msingi, nimeipuuza hofu, ndio sababu nimekuwa jasiri. Na nyie mtakuwa na hofu, mtakuwa na mashaka ya kwenda jela, ya kwenda polisi, ya kupigwa, ya kudhalilishwa, lakini sababu iliyoko mbele yetu inatosha kudharau kupigwa, inatosha kudharau kudhalilishwa. Tusonge mbele, tutafuta ukombozi wa nchi. Hawa polisi wadogo hawa, niwaambie ukweli, ukiwachana moyoni wote ni Chadema, wote. Arusha, tukiendelea kuwa na imani hii tulionayo, tunaleta mabadiliko nchi hii. Wamemleta Mwigulu, Nape Nepi wamemleta Nchimbi, Wasira, Mwanri, Lembeli, Mwakyusa, amekuja Lipumba, amekuja Maalim Seif. Mimi nimecheza na hawa makamanda hawa, na leo nikamwambia mwenyekiti, kwa vile unatokea Dongobeshi, pita salimia hapa, biashara long time imeisha. Hawa ni wepesi kuliko pamba. Hawa Elerai wameomba kura kwa ukabila. Waarusha na Wamasai wamekataa hiyo dhambi, lakini Wamasai wa Makuyuni wakanifurahisha, wakaniambia Lowassa amekuja ametuambia tusikusikilize wewe Mchaga. Anataka kuwa rais huyo. Nikawaambia Lowassa ni kabila gani? Wakaniambia ni Mmeru. Ameoa wapi? Ameoa Kondoa, Iran, Mrangi. Kama Lowassa ni Mmeru, kapewa ubunge na Wamasai, anapata wapi guts ya kuongea ukabila katika kinywa chake? Kama ukabila ni muhimu sana, kwa nini ameoa Mrangi asioe Mmeru? Elerai wamekataa. Hapa wagombea wote isipokuwa huyu mgombea anayeruhusu kula mirungi hadharani nani huyu? Wote. Darweshi anasema Chadema chama cha Wakristo. Sikiliza. Lakini wagombea wa CUF wawili, Temi na Elerai, ni Wakatoliki. Sasa kama Chadema ni chama cha Kikristo, mgombea wa CUF Elerai ni Mkristo, kwa nini asirudi kanisani kwake? Hii biashara ya udini ililetwa na Kikwete na anaiendeleza Lowassa. Kazi ya Lowassa sasa hivi ni kutafuta kura za Wakristo. Anapita kanisani kuliko Mwakasege. Nimesoma gazeti moja jana, amechanga milioni, ametoa milioni yeye mwenyewe ngapi? Bilioni? Hapana, yeye na rafiki zake milioni 450. Alienda Iringa. Lowassa toka nimemfuatilia kwa kipindi cha mwaka mzima uliopita, ametoa makanisani zaidi ya bilioni 1.2. Na huyu mtu ana roho nzuri. Huwezi peleka pesa kanisani milioni 200 wakati jimboni kwako watu hawana maji, kisima cha milioni 20. Unafiki. Na watumishi wa Mungu mlioko hapa, msiue taifa hili kwa kuwapa wahuni, majambazi madhabahu ya kusafisha majina yao. Hawa watu wamekosa mamlaka mbele ya umma. Anakuja kanisani, anapewa madhabahu mbele ya kanisa, anachanga milioni 100, pesa aliyoiba kwa walipa kodi. Hii dhambi hamtaikwepa. Ni bora kanisa na msikiti vikachelewa kufikia maendeleo ya kujenga mashule na mahospitali kuliko kutumia pesa chafu inayoibiwa kwa walipa kodi kuwapa madhabahuni. Lowassa anapita makanisani. Mpango alioanza 2005 na Kikwete, wewe pita msikitini, mimi nipite kanisani.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi sina watu, sina pesa, nina watu. Nani una watu gani wewe? Labda Fredi mtoto wako na redio yako ile. Hawa watu hawawezi kusimama kwenye umma wakahutubia, wanaogopa, wamefilisi nchi. Wanapata wapi mamlaka ya kusimama msikitini ama kanisani? Ndugu zangu, sio kila kitu katika maisha kitategemea fedha. Na nchi hii utu umekufa kwa sababu ya uroho fedha. Unajiuliza, Lowassa anapita makanisani kutafuta nini? Ameokoka, anakunywa brand, ana hiyo roho nzuri umeipata wapi wewe ya kutoa milioni 100? Kwa hiyo ikicheza milioni 100, milioni 100. Wamasai shule hazina madirisha, hazina madawati, hakuna maji. Peleka kwako. Charity begin at home. Kikwete akawadanganya Waislamu mwaka 2005. Ndugu zangu, kilichagua mimi Uislamu zenu tawapa mahakama ya kazi. Kwa hiyo Waislamu wakampa Kikwete kura. Kikwete sio Muislamu wala hajui Uislamu. Hakuna Muislamu duniani anasifia pombe. Ndugu zangu wa Tanzania, leo hii Waswahili wanasema anasifia mara tatu kiwanda cha pombe kulipa kodi nyingi serikalini, alafu huyu anaingia msikitini anamuinamia Mola. Amjui Mola huyo, yule ni msanii. Waislamu mkapiga kura, Kikwete akapita kwa kishindo. Mkaambiwa Chadema ni chama cha Wakristo, hamkuona kama ni uongo, mkamchukia Silaa, mbunge peke yake aliyepambana bungeni na mafisadi bila uoga. Silaa alitaja mafisadi 11 Mwembe Yanga, fisadi 8 wa Kristo, 3 Waislamu. Kama Silaa angekuwa ni mdini angetaja Waislamu, asitaje 8 wa Kristo. People, Kamanda Mbowe anaingia.
Tunaomba tutulie pale tulipo. Kamanda wa anga ndio anatua pale kuja kudhihirisha kwamba amekuja kuungana na sisi wa kamanda. Naomba tutulie pale tulipo tafadhali. Naomba tutulie.
Chadema,
Ile panga boy sio nzuri sana, naomba msogelee kwenye chopa.
Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania, Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania, Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania.
Dai haki yako Mtanzania, tumia haki yako Mtanzania, dai haki yako kwa nguvu ya umma.
Chadema, Chadema, Tanzania, Tanzania, kweli amani jamaa.
People's power, People's power, Dai haki yako Mtanzania, tumia.
Asante, asante studio.
People! Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tulikuwa tumeshaanza kuongea, ninaamini utaniruhusu niendelee kidogo. Ndugu zangu, Mwenyekiti, Chama cha Mapinduzi hapa jirani kina mkutano wa ukoo, na hapa nyuma ya hili jengo wapo waliberali, kikao cha familia, wana kikao cha familia, lakini Chadema tuna mkutano wa hadhara. People, ndugu zangu, tulikuwa tunaongea kuhusu siasa za udini ambazo mwasisi wake mkuu ni Kikwete. Akawaambia Waislamu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2005, mkituchagua tutawapa mahakama ya kazi. Swali moja kwa Waislamu, mahakama ya kazi ni ibada, ni imani. Nani aliwapa mamlaka Chama cha Mapinduzi cha kuweka mambo yanayohusu imani yenu, tena Qur'ani, kwenye ilani ya chama chao? Lengo lilikuwa ni moja. Chadema tumejiepusha na siasa za udini, siasa za ukanda. Na Chadema inajua kila imani ina wajibu wa kutimiza wajibu wa imani yake. Chadema haiwezi kuweka kwenye ilani yake ikasema nyie Wakristo mkituchagua mtakuwa mnashiriki meza ya Bwana, itakuwa ni uhuni. Wala CCM hawezi. CCM wakawadanganya Waislamu, na kwa vile Waislamu walikuwa wanataka mahakama ya kazi kwa muda mrefu, wakaambiana pengine hawa watatimiza imani yetu, wakampigia kura. 2010 hakuna mahakama ya kazi. Haiwezekani. Kwa sababu gani? Mahakama ya kazi iko kwenye Qur'ani, ni ibada ya Muislamu, sio hiari. Mahakama Muislamu kuwa na mahakama ya kazi ni lazima, kwa mujibu wa imani yao wanapaswa kuwa nayo. 2010 hali ikawa mbaya, Kikwete na Lipumba wakakaa, jamani, tunafanyaje? Waislamu wakaambiwa mkinipa tena, kwa sababu namalizia muhula wangu, mahakama ya kazi itaingia kwenye katiba. Warioba amesoma rasimu ya katiba, imo Waislamu, imo kwenye baraza la Idi, kwenye msikiti wa Gaddafi Dodoma. Kikwete anaongea na Waislamu, ndugu zangu Waislamu wenzangu, nimeongea na maaskofu wenzenu jambo hili si ndio? Kikwete anawaambia mashehe, ameongea na maaskofu habari ya mahakama ya kazi na maaskofu wamekataa. Maaskofu wa Kristo hawakatai Waislamu kuwa na mahakama ya kazi. Mgogoro uliopo kati ya serikali, maaskofu na Wakristo, changamoto iliyopo, wa maaskofu wanasema mahakama ya kazi ni halali kwa Waislamu, lakini isilipiwe gharama zake na serikali. Waislamu wanasema
Tunataka serikali ilipie gharama zake. Huo ndio mgogoro. Mgogoro sio Wakristo wataki. Wakristo wanataka ibada za Waislamu na Waislamu wanataka ibada za Wakristo. Wagawe, watawale. Kwa nini akajibu hivyo kwenye msikiti wa Gayafi? Pengine uchaguzi mkuu mgombea urais wa CCM atakuwa ni Mkristo. Tuanze kuwaonyesha maaskofu kwamba tuko sambamba na Wakristo na Waislamu. Ingekuwa sio siasa, ingekuwepo kauli ya wazi: Waislamu fanyeni mambo yenu, tekelezeni ibada yenu, tekelezeni imani yenu bila kubuguzi mwingine wala kusije kuwa na mgogoro. Leo wanapita diwani anayekuja hapa anasema, mkinichagua mimi vijana mtakuwa mnakula
mirungi hadharani.
Sikilia. Chadema tunasema vijana wanakula mirungi kwa sababu viwanda vimekufa. Vijana wanakunywa pombe asubuhi kwa sababu hawana kazi. Nchi hii lazima viwanda vifufuliwe, mashamba yafufuliwe, vijana wapate kazi, wa muda mwingi wa kazini, weekend iwe ni Ijumaa, Jumamosi na watoke na familia
na sio na mirungi.
Kitu kimenihuzunisha sana sana ni nafasi ya udiwani inavyochukuliwa. Mmoja kaishia la tatu, bouncer ameolewa polisi, line polisi wa CCM anakaa line. Polisi wanasema mbona mwenzenu akimaliza mkutano haandamani? Sasa ataandamana, mke wake ndo polisi, nyie mtaandamana mumsindikize mwende line. Hivi umemchagua, umeenda kwa line polisi, unabisha hadi unamtaka diwani, unakutana kofia ya WP woman police, hodi
Aro, tafuta nini kwa chacho? Toa ri.
Mtapata shida nyinyi. Mwingine anasema hao ni madiwani hawa, eti yeye akichaguliwa akifa atakuwa hapa na nyie kwa sababu atazikwa hapa. Mwenyekiti, kwenye uchaguzi wetu kuna vituko kweli. Ndugu zangu Waislamu, Wakristo, hakuna chama kinapigania ukombozi kama Chadema, hakipo. Nimewaambia wote sisi tuna hofu. Viongozi hawa, hata na mimi ningependa niwe babu nione mtoto wa mtoto wangu. Tuna riski maisha, na ndugu zangu, kwa kiwango cha hali ya juu, lakini tumepima tuchague kuogopa ama tupiganie cause. Tutapigania cause. Kesho, kesho lini? Kesho tunataka uchaguzi wa haki. Pigeni kura mita 101, weka time sawa. Msivae uniform za Chadema, usimbuguzi mtu, bugza yako kesho kwenye kura. Mwangalie mzee wetu kesi,
weka tiki,
usiguse pembeni kitu kingine, kunja,
tumbukiza. Tuachie saa 10,
saa 10:30 tawatangazia diwani hapa. Sitasubiri tume, sitasubiri tume. Tume kalkuleta zao huwa ni mbovu, mimi nakuja na original ya kwangu. Ta, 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 ta.
Kesi 7,000, CCM 260, kafu 18. Biashara imekwisha. Tuna watu wa kuchunga kura, na hii kura tutaichunga. Ukisukuma mara ya kwanza, kubali, usipigane. Ya pili, kubali. Ya tatu, kubali. Ya nne, sikiliza maelekezo ya Mungu. Umeelewa? Sikiliza. Uungwana na upole sio uboya. Sawa? Maana yake nini? Kaa kwenye line, shika kitambulisho, piga kura, usimzomee mtu. Tutaamsha wenge saa 10:30. Ila mmoja wenu kati yenu akionewa, mmeonewa wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukuombe mbele ya halaiki hii uongee na IGP. RPC wa hapa ni kipeperushi wa Chama cha Mapinduzi. Ana dharau, ana kejeli, ana majivuno, ana nini? Mashauzi. Mwenyekiti, nakuomba, mimi nikivamiwa na majambazi kuliko nimpigie RPC, taacha majambazi waniue. Peoples. Mwenyekiti, tunakuomba sana umwambie IGP, amwambie RPC atende wema. Juzi amesema ana uwezo wa kuwapiga Chadema na kuwadhibiti Chadema. Mwenyekiti, unatoa kauli. Peoples, mtakuwa pale wanyenyekevu, hakuna mtu kuwa boya hapa. Mawakala wetu ni wazuri, kila anayelinda kura yuko sawa sawa, umeelewa? Yuko. Ndugu zangu, niwaombe sana,
Tunahitaji ukombozi. Mkitupa madiwani hawa, tutawazidi CCM kwa nafasi mbili. Maana yake tutakuwa na mamlaka kwenye baraza la halmashauri. Machinga hamtafukuzwa kama mbwa.
Watu wa Kaloleni mnaoishi kwenye hizi nyumba hapa ambao wanasema mtaama, nimewapa pendekezo langu, kwa vile kwenye laini ya mita 20 kuna nyumba ndogo ndogo nyingi, wajenge pale ng'ambo kuna uwanja, wajenge ghorofa 5, wahamishe hawa, wawahamishie ghorofani, wavunje hapa, wajenge hapa, wawahamishe hawa, wawahamishie hapa, wavunje hapa. Halmashauri na serikali inayojali watu, inayojali serikali makini duniani haitajali vitu, itajali watu. Ni ujinga kujenga hapo shopping complex, hapa ujenge shopping complex, hapa kuna stendi, hapa kuna soko. Hawa watu hawawazi. Nyie hamna mashaka na mimi, mna mashaka na mimi? Nipeni hao makamanda. Huyu Kaburu, huyu Peoples, madiwani njoo wote. Huyu Kaburu kamanda atukutafutia ajira hapa. Hakuna diwani tunamtafutia ajira. Wewe na Msofe mna mamili mazuri, mmoja atamdaka yule meya wa Kichina, unamrushia Msofe, mimi nampokea kwa pale nje, biashara yao inakwisha. Nirudie tena, peoples, peoples, simuumize mtu. Hatutaki utawala wa damu. Kuweni waungwana, wapole, wanyenyekevu.
Kamanda Mpinga Elerai, Kinabo, Temi, kesi hapa, mzee wa nukta.
Na niweke vizuri, mzee wa nukta sio maana yake unapiga nukta, unapiga vyema kwenye jina lake. Lakini yeye anasema akienda halmashauri ujinga ujinga wote anauwekea nukta. Ndio maana tukamwita mzee wa nini?
Wa nukta.
Huyu kamanda wanamuita Obama. Huyu anachonga. Si mmeshamsikiliza? Huyu ni mchungaji Ngowi. Mnamjua Magoma? Huyu brother alimpiga Magoma kwa kura, alipata kura 54 kwenye kura ya maoni, Magoma 12. Sasa Eli na mgombea wa Kimandolo wa CCM akaanza kumtumia message Magoma,
You know, I miss you. You look so handsome.
Hey, tukasema mtoto mchawi mpe mtoto akulelee, tukamkabidhi Magoma kwa campaign manager. Kwa kweli ni washukuru makampeni timu zote za kwenye kata. Mwenyekiti wetu wa taifa
alikuwa anauliza kila siku, vipi nikuongezee mashine? Naambia hapana mwenyekiti, Arusha imeiva, tukushukuru tu umepita,
si ndio? Kaambia mwenyekiti wapiga huko Mbeya, Mbinga, piga Tanga, hapa Masela igemu anaiweza. Mwenyekiti, leo Nape na Mwigulu wamezomewa benki, unajua Arusha iko vizuri. Mwenyekiti akasema atapita. Tukitoka hapa baada ya kamanda wetu wa anga kuongea
Elirai, mnasemaje?
Baada ya hapo, sikiliza, tulieni, tunakwenda
Mzee Mpinga, wanasema na kupendelea. Sikupendelei, likata lako likubwa kuliko jimbo,
si ndio? Ama sio jamani? Kata ya Elirai na mitaa 14. Kata yako ina mitaa mingapi?
4. Ya kwako mitatu, ya kwako 4. Wewe hamjafika. Kwa hiyo hata hivyo
Elirai na wapiga kura 29,000. Kaloleni 8,000, 6,500. Jumla hao ndio. Kwa hiyo tutaenda kwenye magari. CCM waache ukewenza, wenyewe hawana magari, hawana watu, hawana pikipiki. Mimi ananiambia bajeti ya kuandaa mkutano robo ya huu alikuwa anavuta mshiko milioni 30. Kaeni makamanda. Ndugu zangu, DJ
kaa sawa sawa, wakati tutamwita kamanda mkuu.
Peoples wote tunamkubali, sio?
Determination, passion na upendo alionao. Mwenyekiti sio mchovu. Mimi sinawaambia sio mchovu. Mimi najua, yani najua, namjua, sio mchovu. Yani sio mchovu yani. Sasa kama mzee Ndesa alishawahi kusahau nyumba Kawe gorofa, lakini alikuja kuandamana kudai haki, we kesho itakuwaje? Itakuwaje?
Mwenyekiti wetu wa wilaya Mheshimiwa Nanyaro sasa amkaribishe katibu. Tayari utaratibu wetu protocol zipate kuendelea. Karibu Mheshimiwa Mwenyekiti.
Peoples. Peoples. Kwa sababu ya kwenda na muda, ninaomba nimuite katibu wa kanda Amani Golugwa aseme nanyi ili aweze kuendelea na ratiba. Mheshimiwa katibu wa kanda, karibu.
Peoples! Jamani, Arusha safi! Arusha poa! Arusha wera! Jana nilikuwa Muheza, Watu wa Muheza wamegoma kuwa misukule ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo Muheza Tanga Wagosi kimenuka. Leo asubuhi tumeenda Bashnet, mimi pamoja na mwenyekiti wa chama Wambulu na Bashnet kimenuka. Kwa taarifa yenu niwape umbea, niwape udaku kidogo. Jamani, niwape udaku. Leo asubuhi, usiku wa kuamkia leo, Mary Nagu pamoja na mbunge wa Babati Vijijini Jituson tumewafumania mahali walikuwa wanagawa fedha. Mary Nagu ni mke wa mtu tunafahamu, Jituson ni mbunge Muhindi hajaoa. Walikuwa wanagawa fedha, watu wengine wakaondoka, wakabaki wenyewe wawili. Wambulu wakawazunguka wakataka kuwachoma moto, wameondoka wamejifunika kanga kwa aibu. Tumeacha kule kimenuka, Wambulu wameamua. Tukatoka tukaenda Dongobesh, Dongobesh kimenuka. Tumetoka tumepitia sasa hivi Makuyuni, Lowassa kesho atalia goli lingine la 4 tutamchakaza. Arusha mjini niwaambie namna hii, niwape moyo, tuendelee kukomaa. Chachu yetu inajenga sana maeneo mengine. Kanda ya kaskazini tuna chaguzi kwenye kata 9. Kesho jioni niwahakikishie tumekomaa, tutalinda kura, haibiwi mtu kura. Yale maneno kwamba Chama cha Mapinduzi ni wajanja sana, huwa wanaiba kura, sio safari hii. Tutakaba, tutabana, tutapambana nao mpaka kieleweke. Nimalize kwa kusema hivi, tuna kila sababu ya madiwani hawa kwenye kata hizi 4 Arusha mjini tushinde. Lengo letu katika chama tulisema hivi, kata zote 4 Arusha mjini lazima tushinde. Haya magamba hapo halmashauri sisi sote tunafahamu wameendelea kung'ang'ania hizi nafasi na uongozi huo feki wa meya wao, na wamekuwa wanafanya madudu mengi. Sasa tuna kila sababu, na niwaombe watu wa Arusha, kama ambavyo mmeendelea kutuunga mkono, naomba muendelee kutuunga mkono, tusichoke. Hii vita tunayopigana nayo ni vita kubwa. Haya magamba yanafanya wizi usiozungumzika, wanaiba fedha nyingi, wanatumia rasilimali zetu nyingi, na wanaficha, wanang'ang'ania waendelee kushika madaraka hayo. Sasa dhamira yetu njema ni kwamba tunataka tuiongoze halmashauri. Tupeni hawa madiwani 4 tukawafurumua haya magamba, tuone Arusha ndani ya miezi 3 kama haijabadilika. Akili tunayo, ubunifu tunao na uwezo tunao, lakini kikubwa tunaye Mungu atakayetuwezesha kuibadilisha hii Arusha. Nisiwe na maneno mengi, najua wote tungetamani kumsikiliza mwenyekiti wa chama Mheshimiwa Mbowe. Sina shaka umati huu unanipa faraja sana. Niwaombe jamani, wakazi wa Arusha, niwaombe wakazi wa Arusha, kesho, kesho, kesho Wagosi Tanga kimenuka, hapa Arusha itakuwaje sasa? Arusha itakuwaje sasa? God bless Lema, mbunge Arusha mjini na mjumbe wa kamati kuu.
DJ, kuna kale kawimbo mwenyekiti hajakasikia kametungwa Arusha.
Hebu mwimbieni. Si. Mziki wa Chadema magamba watauweza wapi? DJ weka pale mpaka inafika wakichakachua mnyoa kanga manyoya yake. DJ Dube.
Chadema. Unakuja Chadema. Chadema. Unakuja Chadema.
Chadema,
Kiboko cha mafisadi,
Chadema,
chama cha nguvu ya umma,
nguvu ya umma, nguvu ya umma,
kiboko cha mafisadi,
Chadema,
chama cha nguvu ya umma,
nguvu ya umma, nguvu ya umma,
kiboko cha mafisadi,
Chadema,
Mtajidu.
Chadema, ushindi unakuja Chadema. Chadema, ushindi unakuja Chadema.
Wakichakachua we
Watakiona cha moto kilichomtoa kanga manyoya yake.
wewe, wakituchakachua safari hii
Watakiona cha moto kilichomtoa kanga manyoya yake.
hakuna kulala, hakuna kulala, kina mama,
Pela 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 mpaka kieleweke.
People, DJ, DJ.
hakuna kulala, hakuna kulala, vijana.
Pela pela.
People.
Yaani mimi kwenye hii biti napenda pale tu wakichakachua watakiona cha moto kilicho, yani hapo ndo napazimia. Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu ongee na wapiganaji wangu.
Peoples. Ndugu zangu, wana wa nchi, wana wa Chadema, nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa amenipa fursa ya kuja kuhitimisha kampeni za Arusha, kampeni za kitaifa hapa Arusha. Kama alivyoongea ndugu Amani, jana tulikuwa mkoa wa Tanga, mkoa ambao hauna mbunge hata mmoja kutoka Chadema, mkoa ambao una majimbo 11 yote ni CCM, mkoa ambao hauna diwani hata mmoja wa Chadema. Jana nilikwenda Muheza, tumezungumza na wananchi wa Tanga, wameamka. Wananchi wa Tanga wanaopelekea salamu sana, wameniambia mwenyekiti, nenda subiri kata mbili kesho Chadema, CCM wamechanganyikiwa. Unachokiona Arusha leo ndio kinachofanania kidogo Tanga, lakini hawajawafikia ninyi makamanda sawa sawa. Kabla ya kuja kaskazini nilikwenda Mbeya, kwa sababu kuna kata 26 zinakwenda kuzungumza kwa niaba ya Watanzania kesho. Kuna kata 26, kata moja iko mkoa wa Mbeya, kata ya Iyega, nimekwenda pale, hiyo ni Chadema. Sugu nimewacha pale, ngoma iko chini. Nikatoka Mbeya nikaenda Iringa Mufindi, kata ya Mbalamaziwa, nikamwacha Msigwa, nikamwacha kamanda Msigwa anailinda kata ile, biashara imeisha. Nikaenda Kilalo nikamwacha Chikwabwao analinda kata nyingine. Nikaenda mkoa wa Morogoro, wilaya ya Ulanga, kata iko nyeupe. Nikaenda wilaya ya Ifakara, Ifakara mjini, kata nyeupe. Nikaenda Kilosa, nikamaliza ngoma, nikaenda Dodoma. Dodoma kuna chaguzi katika wilaya mbili, wilaya ya Bahi na wilaya ya Kondoa. Nikaenda Singida, Singida Magharibi. Nikaenda mkoa wa Shinyanga, Msabani mkoa wa Mwanza. Kuna kata mbili za Sengerema, kuna kata moja ya Buchosa, tunavuta zote. Nimekwenda Serengeti, kuna kata ya Serengeti. Nikarudi kaskazini, makao makuu. Makamanda ni hivi, kuna kata 26 zinakwenda kuzungumza kesho, wanakwenda kuwakilisha kelele na sauti za Watanzania. Katika kata 26
Arusha, moja ikiwa Makuyuni, nne zikiwa Arusha Town. Watoto wa mjini, watoto wajanja. Baada ya kutembelea kata zote za Arusha na Manyara leo, napenda kutumia ndugu Jakaya Mrisho Kikwete salamu zifuatazo. Nimtumie nisimtumie? Nimtumie nisimtumie? Ndugu yangu Kikwete, mshikaji, mambo ndio hivi. Katika kata 26 kesho, chama chako na washirika wako, vile vyama vilivyofunga navyo ndoa, kama mtaambulia kura, mtapata kata ambazo hazizidi 6. Kata 20 kesho Chadema. Watanzania wanakwenda kuzungumza kwamba wanaichukia serikali yako. Kesho tunakwenda kuzungumza kupitia kura. Nimekwenda Bashnet leo Babati, wananchi wako tayari. Nimekwenda Dongobesh Mbulu, wananchi wako tayari. Nimekwenda Makuyuni nikamkuta Lowassa anatumia mkutano, nikajiuliza ni mkutano ama nikishe mpate. Nikampungia kwa juu nikamwambia kamanda fwa Lowassa hajazoea kupelekewa mitikasi. Lowassa safari hii amepelekewa moto wa gesi. Haamini mzee aondoke jimboni. Tuambie Lowassa ujifunze kuzoea kushindwa. Ulishindwa Arusha mjini na Matilda ukuridhika. Ukaenda Meru ukashindwa na mkwe ukuridhika. Sasa tunakupiga nyumbani kwako Monduli, uelewe kwamba Chadema ni moto wa kuotea mbali. Peoples. Nilivyokuwa Dongobesh nikakutana na Nape Nnauye. Nasemaje? Mimi sijasema hayo bwana. Sasa haya, ngoja nimalize. Ndugu zangu, tulieni. Niongee mambo ya msingi zaidi. Amani ya nchi yetu. Narudia. Amani ya nchi yetu haitavurugwa na wale wanaotaka haki. Itavurugwa na wale ambao wanapenda kutumia udhalimu kuminya haki. Maeneo mengi na salamu hizi nampelekea IGP Mwema, nampelekea RPC kwa Arusha, nawapelekea usalama wa taifa kokote waliko Tanzania nzima. Maeneo yote Chadema tumewabana CCM kilivyo, tumewadhibiti vilivyo. Hawana ujanja wa jukwani, hawana ujanja wa hoja, wanaamua kutumia nguvu, na polisi wanalinda uovu huo. Wanatumia majambazi ambao wanawaita vijana wa Green Guard kwenda kuumiza vijana wa Chadema, kwenda kupiga wananchi. Tulia. Mimi napenda kuwaonya na namwambia Kikwete yale ambayo anasema kwa sababu anaongozwa na Mungu. Vijana wa CCM, katika vijana 100 nchi hii leo, vijana waliobaki CCM ni 10%. 90% wako Chadema. Sawa sawa. Kama wao wale vijana wanaenea kwenye chopa, arudi aende, arudi aende, aende, atarudi baadaye kulichukua. Peoples, nasema hivi ndugu zangu, kwamba tuelewane. Salamu ambayo nimetoa kwa polisi na kwa viongozi wa serikali, wasituchokoze tulazimike kutumia jeshi la vijana tulilokuwa nalo. Wasitulazimishe tuwashe miji yetu moto. Tunataka uchaguzi.
Kwa kutumia vijana wa CCM kwenda kuumiza wananchi, sisi tukakaa kimya, sio ishara ya woga, ni ishara ya busara. Tukiamua vijana wa Chadema waanze kuwashughulikia wa CCM, hata mkuu wa mkoa hatapita mjini huku. Uongo? Nawaomba sana vijana wangu muwe na utulivu. Hatuna sababu ya kupigana, ushindi tunao, sawa? Kesho tunashinda mchana kweupe. Kesho tunakwenda kukabidhi gunia la aibu kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Tutawaonyesha kwamba penye Mungu pana wengi. Ndugu zangu, kesho tuna kazi kubwa ya kulinda kura. Nisipoteze muda leo kuzungumza masuala ya sera. Ningependa vijana wangu makamanda hao wakajiandae kwa ajili ya kesho. Leo hatulali, tunakwenda kupiga kura. Wazee tunaomba kapumzike nyumbani, mama zetu tunaomba wakapumzike nyumbani, wale masista makamanda tubaki nao tukomae. Hesabu hatua 100, sawa sawa. Geuka nyuma baada ya hatua 100, piga kambi men, sawa. Tunasubiri nani? Mwizi. Subiri mwizi. Unapiga hatua 100, unaongeza 2 za bonus, unapiga kambi pale, unasubiri nani? Tunasubiri mwizi men. Haki ya Mungu nawaambia, kama kesho watajaribu kuiba kura kwa njia yoyote, kitawaka. Kita nini? Kita nini? Kama polisi mnafikiri mna mabomu ya kutosha, waambieni jamaa zenu waibe kura kesho. Kesho tunataka ushindi wa lali mezani. Kama Lema, simama. Naomba tuelewane. Ndugu zangu Arusha, ndugu zangu Arusha, Dodoma kikao cha bunge kimeendelea mwezi mzima na nusu, karibu miezi miwili. Lema hakuwa Dodoma. Tulieni. Wakati wabunge wenzake wanavuta posho, Lema alikuwa anahangaika na wananchi wake wa Arusha. Alichokuwa anakipigania Lema ni haki ya wananchi wa Arusha, ilikuwa muhimu kuliko posho yake. Huyu kamanda ana roho ya pembeni, ana roho ya kipekee, mpigieni makofi. Mimi ndio mwenyekiti wa chama hiki. Akitokea mjinga yeyote, samahani kutumia lugha hiyo, akasema Lema alikosea, angeenda bungeni awaache madiwani wake wanateseka Arusha, huyo mtu ndiye atakuwa mjinga. Mpigieni makofi Lema. Asante kamanda kwa ujasiri wako. Lema amekuwa changamoto ndani ya chama chetu. Lema, tulia, amepigana kwa niaba ya chama chetu. Lema ukimtuma Mtwara asubuhi anakwenda. Lema ukimtuma Kigoma asubuhi anakwenda. Lema ni kielelezo cha askari wema wasio na woga. Na waomba mumuunge mkono kwa kila njia, na mimi nitasimama na nyie. Tutaendelea kumtumia Lema na tutamsaidia ijenge Arusha. Tunaomba kesho tumpe Lema zawadi ya madiwani wake hawa, ili tukaikamate halmashauri vizuri, sawa sawa, tuweze kuidhibiti halmashauri. Madiwani wakiwa wengi, halmashauri kukatulia. Madiwani wetu wote kuanzia Jumatatu wataingia vikao vyote vya halmashauri, na Lema na Mbeba tunakwenda Dodoma kumalizia ngoma ya bajeti, sawa sawa. Waheshimiwa madiwani, naomba mje mbele. Mimi madiwani hawa kwa kitendo cha kukatiza kura ya maoni ya Chadema wana sifa za kuwa viongozi, sihitaji kuwajadili. Mheshimiwa madiwani, tunapokwenda halmashauri, halmashauri ya Arusha inaongoza kwa wizi. Naomba niwaambie, Amani, kitabu kiko wapi cha mdhibiti na mkaguzi mkuu wa serikali? Lete.
Ndugu zangu wananchi wa Arusha, kama kuna kitu kimoja cha aibu katika serikali hii ni jamaa imeiba mpaka imesahau kuweka siri. Hiki ni kitabu cha serikali, sio cha Chadema hiki. Hii ni ripoti ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Vitabu hivi tumepewa ndani ya Bunge. Ukiangalia wizi unafanyika kwenye manispaa ya Arusha utalia. Manispaa ya Arusha imefanyiwa ukaguzi maalum na mkaguzi na mdhibiti mkuu wa hesabu za serikali. Nitawasomea maeneo machache muone fedha zenu zinazoibiwa na madiwani wa CCM. Niwasomeni ache. Wangapi wananiambia mwenyekiti Mbowe soma? Sikiliza. Halmashauri ya manispaa ya Arusha, ukaguzi maalum ulifanyika kufuatia udhaifu mkubwa katika mfumo wa udhibiti wa ndani wa halmashauri, uhifadhi mbovu wa nyaraka, kutowiana na kutokukamilika kwa taarifa za fedha. Muhtasari wa masuala yaliyojitokeza ni kama ifuatavyo. Namba moja, fedha zilizokusanywa kiasi cha shilingi milioni 39, 33,097,138 hazikupelekwa kabisa benki wala zilijulikani zilikwenda wapi. Sikilizeni, hiyo ni kidogo. Pili, mapato yanayokusanywa na mawakala yenye thamani ya shilingi bilioni 1 milioni 496 466,886 hayakukusanywa kabisa halmashauri baada ya kukusanywa. Yaani kuna mawakala, tulia kidogo, kuna mawakala wanakusanya mapato ya halmashauri bilioni 1 milioni 496, ni kama bilioni 1.5, sawa sawa na milioni 1,500 zimekusanywa, hazikupelekwa halmashauri. Wanaume wamejenga Njiro. Sikiliza, kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita tangu mwaka 2010 mpaka 2011 12, halmashauri ya manispaa ya Arusha haikuweza kuthibitisha ukusanyaji wa mapato ya shilingi bilioni 1,200,000 ya kodi ya huduma na bilioni 1,100,000 ya kodi za majengo. Watu wamekunywa, wanajenga magorofa. Halmashauri ilitoza bei za chini ambayo ni tofauti sana na bei ya soko na kusababisha hasara ya mapato ya shilingi bilioni 2 milioni 137,745. Angalieni hasara hiyo ndugu zangu. Fedha nyingine ni nini? Jumla ya kiasi cha shilingi milioni 52,881,800 kutoka katika mikataba ya ukusanyaji wa mapato iliyoongezwa mwezi mmoja kutoka tarehe 30 mwezi wa 6 2010 mpaka 31 mwezi wa 7 2010 hayakuthibitishwa kupokelewa halmashauri pamoja na kwamba yalikusanywa. Sasa ndugu zangu, Mungu wangu, niendelee niache? Basi niachie hapo, asante. Sasa ni hivi, Tanzania nzima hakuna manispaa yenye wizi kama manispaa ya Arusha. Viongozi wa serikali, ofisi ya mkuu wa mkoa, ofisi ya mkuu wa wilaya ni washirika wa wizi huu. Wafanyabiashara wakubwa wa Arusha ni washiriki wa wizi huu. Chadema na watuma madiwani, mkiingia kwenye halmashauri hakuna msogea mtume, msipokufa nao sisi tutakufa na nyie. Umma huu umewafuata sio kwa sababu mna pesa na sura nzuri, ni kwa sababu mmejenga na mmejibeba sura ya matumaini ya Watanzania hawa. Wanawaamini kwa sababu wanaiamini Chadema na wanamwamini Mungu yuko katikati yetu. Nawatakia kazi njema sana. Sijui niwaapishe kwa utaratibu upi. Nataka waapishe.
Hamuamini hawa? Hapana. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Ndugu zangu, kiapo ni kitu kimoja, dhamira ni kitu cha pili. Hawa wote ni watu wazima, hatuna utamaduni wa kuwakipishana. Mimi nina imani wamesimamia kazi hii sio kwa sababu ya mshahara, wamesimamia kwa sababu wanapenda kusimamia haki ambayo ina Mungu katikati yake. Tuwaamini na tuwapigie mikofi. Waheshimiwa madiwani, nawatakia heri sana. Ila nawaomba kitu kimoja, mnakuwa madiwani kesho kwa kibali cha Mungu, na Mungu huyo anazungumza hivyo kupitia watu wake hawa. Mnapokuwa madiwani kesho, mkaenda halmashauri, kasimamieni haki katika kata mnazotoka, mkawe madiwani wa kuwasaidia wananchi wote, hata wale wa CCM msiwalipe ubaya, kawatendeeni haki kama vile wa Chadema mnavyowatendea haki. Ninyi ni madiwani wa vyama vyote, wa watu wote, wenye chama na wasio na chama, wa dini zote na makabila yote. Msiwatenge wananchi, mkawaunganishe wananchi. Tunawatakia kazi njema sana, asanteni. Kaeni. Ndugu zangu Arusha, Arusha kimekuwa kielelezo cha kujivunia kwa Chadema. Nimemshukuru Lema, lakini nawashukuru vile vile viongozi wenzake wote hawa hapa. Hakuna kiongozi wa Chadema aliyekuwa mstari wa nyuma kwenye kuijenga Chadema. Chadema hii imefika hapa kwa sababu viongozi hawa na ninyi kwa pamoja mmeshirikiana. Leo Tanzania nzima inaiga mfano wa Arusha. Zamani tulikuwa tunasalimiana mambo kama Tarime. Leo ukienda Mbeya unasema sisi kama Arusha. Arusha mmekuwa mfano, mmekuwa kielelezo. Nawashukuru sana kwa niaba ya chama. Ndugu zangu, tumeongea ya kutosha. Lema amesema tukamalizia salamu zetu za leo Elerai, si ndio Lema? Hebu njoo tupe utaratibu na kuaje, alafu tufunge mkutano ili tuwahi kidogo.
Peoples! Kamanda mkuu ameongea, sio? Amenena, sio? Sasa toa ndugu. Tulia. Kabla ya hapo mwenyekiti atakuja kuongea. Mwenyekiti, kuna jeep tunayo ile pale, tutakupa ofa na wewe leo upande jeep. Mwenyekiti na diwani wa kata ya Elerai wataingia kwenye jeep, makamanda wa Tarime hawa wawili watakaa nyuma. Gari nyingine zote, gari hii Fuso ianze kujipanga kule, jipu itakuwa nyuma ya Fuso, pikipiki mbele, watu mnaelewa eh? Magari mengine yote nyuma, sawa? Na mtangazaji atakuwa anasema mwenyekiti wetu Mbowe yuko na diwani Mpinga. Njia, Mheshimiwa Mpinga, tupite wapi? Hivi tushuke Tanapa, kibanda cha maziwa, Shamsi, watafuata msafara, diwani atakuwa anaelekeza. Sawa? Mheshimiwa mwenyekiti, karibu.
Ndugu zangu Arusha, tulieni kidogo, tulia kidogo tafadhali.
People, sikiliza, watu wa Sombetini, Sokoni 1, daraja 2, mtaenda kuchunga kula Elerai. Watu wa Sekei, sawa, Kati, Moivo na hapa juu Mianzini, baada ya mita 200 mtachunga kula hapa na Revolos. Watu wa Lorien, Bara, Arumeru na Mushono mtakomaa Kimandolu, sawa. Temi, Lemara, Engutoto na sehemu ya daraja mbili iliyoungana na Lemara na kata nyingine zote mtajigawa kwa kadri utakavyoona inafaa. Sawa? Habari ndo magari kesho, patrol, usimbuguzi mtu. Karibu mwenyekiti.
Ndugu zangu Arusha, kazi hii tulianza na Mungu na leo tunamaliza na nani? Tunamaliza na nani? Sasa leo tuna makamanda wetu watakaokesha usiku na mchana. Lazima tuwape sadaka ya kufungia kazi, sawa? Kwa hiyo leo sadaka nakusanya mimi mwenyewe. Lema, kamata box. Tayarisha box langu. Naomba tutoe sadaka ya kufunga kampeni ili makamanda wetu leo usiku kucha wapate chakula na vinywaji. Vinywaji maji baridi, maji sio pombe. Sawa sawa. Leteni maboksi hapo. Toa maboksi kwa viongozi wote. Makamanda, mtatupa nauli? Mtatupa maji ya kufungia kampeni? Naomba msiondoke, subirini kamanda Mbowe anakuja mwenyewe kukusanya sadaka. Sawa sawa. Haya, asante, nakuja. Nawashukuru sana. Baada ya hapo tutafunga mkutano kisha tutaelekea Elerai. Asante sana. Madiwani pia wanachukua maboksi. Kila kiongozi anakuwa na box makamanda, sawa? Wakati huo makamanda wanakuja kwenu, naomba tutangaze kupotea kwa mtoto anayeitwa Daniel Edwin Daniel wa hapa Kaloleni. Tafadhali apatikane, sawa? Apatikane wa mtoto. Lakini la pili, kuna kamanda wetu amepigwa pale Temi. Tunaomba tuseme makamanda wote tutaungana kuhakikisha kwamba huyu anapata matibabu. Kamanda, naomba usimame hapa watambue kwamba kweli CCM wanaona aibu. Huyu ni kamanda wetu amepigwa pale Temi asubuhi ya leo kwenye saa 5. Hii inaonekana jinsi ambavyo CCM wameshindwa sasa hivi wanatumia nguvu. Lakini tunachoambia, Mungu yuko pamoja na sisi na ukweli hautashindwa na uovu hata siku moja. Studio, tupigie huo wimbo wakati makamanda wanakusanya sadaka.
Hakuna kulala, hakuna kulala. Hakuna kulala, hakuna kulala. Kiboko cha mafisadi, kiboko cha mafisadi.
Naomba maiki msaidie, naomba maiki msaidie. Naomba msaidie. Naomba msaidie, naomba msaidie. Alafu naomba
Wewe amepigwa wapi? Wewe shuka basi hapa nipige picha. Shuka hapo nipige picha babu vipi? Nyingine hiyo. Hiyo noma kweli mshikaji wangu. Nani huyo? Twende wapi? Sasa hapo tukimbia wakati hujui hapo unaenda wapi? Nani huyo?
Watoto watatu, picha
Watoto watatu.
Yaani ni watoto watatu waliopigwa na nini?
Yaani ilikuwa imetupwa
Tanzania kuna amani. Tanzania kuna amani. Amani ipi sasa hii?
Alikuwa na mtoto.
Yule jalia alivunjika mguu. Yule jalia alivunjika mguu.
Kwa nini lakini aisee? Mbona mambo yalikuwa yanaisha vizuri tu kimya kimya?
Kwa hiyo urais ndio maisha haya.
Ameshikwa.
Mwenyekiti.
Hapo si watakuwa wameumiza watu
Sana watu wengi wameumia.
eh?
Watu wengi sana wameumia.
Lakini hamna aliyekufa.
Mimi naona watu kama watatu wamekufa sasa.